Mchezo kwa Simba Sport nafikiri kile ambacho waliweza kuanza nacho katika michuano ya kimataifa walikiendeleza, kwa maana kwamba ukiangalia kimataifa walianza vizuri na pointi 6 walikuwa wanaenda ugenini wakiwa na pointi 6 mkononi, na hizo tatu ambazo walikuwa wameenda nazo pale pia walikuwepo wameifunga CS Sfaxien katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo walienda kukutana na timu ambayo tayari wameweza kukutana nayo, na ukiangalia kocha Fadlu Davids kwa sababu tayari alishakuwa amekutana na hii team CS Sfaxien, nafikiri kuna baadhi ya makosa ambayo walikuwa wameweza kuyafanya kwa Mkapa akaweza kurekebisha, na mwisho wa siku anaenda ugenini na anaweza kupata matokeo. Kingine advantage ya kutokuwa na mashabiki, game ilikuwa plain, kwa maana kwamba Simba alikuwa anacheza amerelax dhidi ya CS Sfaxien wakiwa hawana mashabiki dimbani kwao. Kwa hiyo wao game ilikuwa kama wako nyumbani pia, kwa sababu kulikuwa hakuna kelele zote ambazo zilikuwa zinawabuguzi ili kuweza kufuata maamuzi yote ambayo wanaweza kuyafanya. Na kikubwa zaidi ambacho ukiangalia kwa Simba ambacho walifanikiwa, nafikiri maamuzi sahihi ambayo unaweza kuyafanya. Nilikwambia hapo unapocheza na timu ambazo hizo katika level kubwa, kwa vyote vile nafasi ambayo unatakiwa uweze kuitumia uweze kuipata, unayoipata na uweze kuitumia vizuri. Angalia nafasi ambayo wanaitengeneza, au anafunga goli zuri kabisa ambayo lipo katika mipango. Goli kama lile pale hujabahatisha, lile goli lipo katika mipango na wanapata goli ambalo lilikuwa ni muhimu sana na wanatengeneza pressure kubwa kwa CS Sfaxien. Ukiangalia baada ya kuweza Simba kuweza kupata goli, unaona kabisa CS Sfaxien kuna pressure kubwa ilikuwa kwao. Kuna maamuzi ambayo walikuwa wakiyafanya. Nafikiri kama wangekuwa hawana pressure basi kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana kwa nafasi ambazo wameweza kutengeneza labda kurejesha na kuweza kupata matokeo, lakini walikuwa na pressure kubwa sana. Na kikubwa Fadlu Davids licha ya kuweza kupata matokeo, kuweza kuongoza katika mchezo huu, hakukubali kuweza kubaki nyuma. Alichokiamua ni kuweza kuendeleza kupishana na CS Sfaxien, na wao Simba walikuwa wakitengeneza nafasi. Nafikiri baada ya kuweza kupata goli kuna nafasi waliweza kutengeneza, lakini kuna umakini kidogo waliweza kupunguza. Na kikubwa kwa sababu walikuwa tayari wanaongoza, kulikuwa kuna mawili unaweza kuyafanya. Cha kwanza ni kuweza kuzuia CS Sfaxien wasiweze kurejesha, lakini cha pili ni kuweza kutengeneza mazingira at least kuweza kuongeza goli. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema kwa Simba mchezo wa kimataifa nafikiri wamefanikiwa sana, na ukiangalia hasa mchezo wa CS Sfaxien ugenini jana, unaona kabisa ndio waliperform, lakini nafikiri katika mchezo wangu bora kabisa kuiona Simba ikiperform katika mchezo katika msimu huu hapa, hasa michezo ya kimataifa, ni mchezo na Constantine. Waliperform vizuri zaidi licha ya kuweza kupoteza, lakini waliperform vizuri sana. Lakini jana nafikiri waliweza kucheza game ya kimatokeo kwamba hata kama tutacheza vizuri, lakini game plan ni kuweza kupata pointi 3 ugenini na mwisho wa siku kuweza kupata pointi 9. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri na mwisho wa siku tunaona wanapata matokeo mazuri ugenini po.